Ya kuja kwako
Lakini pia utuambie dalili gani za kurudi kwako
na ya mwisho wa dunia.
na mwisho ya dunia itakuwa imetembea namna gani?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akaambia wanafunzi wake,
angalieni msidanganyiwe na mtu,
muweze kukesha, mtu asiwadanganye,
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
kwa sababu wengi makristo wengi watakuja kwa jina langu,
wakisema mimi ndiye Kristo,
na kila mtu atajisema yeye ndiye Kristo,
na watadanganya watu wengi.
lakini watu wengi watasikiliza wale makristo.
Na mutasikia habari za vita na matetesi ya vita.
Mtasikia matetezi ya vita na ripoti za vita kwenye nchi mbalimbali,
Angalieni msiogope, kwani sharti maneno haya yatimie,
lakini ninawaonya kwamba msiogope, kwa sababu lazima yale mambo yatimilike.
lakini mwisho wenyewe haujakuja bado.
Zile ni dalili tu kabla mwisho wenyewe haujafika,
Maana taifa litapigana na taifa
kwa sababu mataifa yatapigana
na ufalme kupigana na ufalme.
na falme mbili zitapigana.
Yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi
Kutakuwa pia njaa na matetemeko katika nchi
kwa pahali mbalimbali.
kwenye eneo mbalimbali.
Amen.
Tuweze kukaa chini. Bwana, ninakushukuru kwa kuwa wewe unanisikia. Asante kwa wema wako na neema yako. Uwe pamoja nasi kwa hii mchana, ukiweza kufanya kazi pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu alikuwa anawazungumzia kuhusu jengo la hekalu, namna lilivyo bora na lilijengwa kwa muda mrefu, lakini Bwana alisema atalibomoa kwa siku moja na kwa siku tatu atakuwa amelisimamisha. Alafu wanafunzi wake wakamuuliza, utuambie wakati gani mambo hayo yatatendeka? Lakini pia wakamuuliza, utuambie pia ni dalili gani za kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi, Mungu ana kawaida ya kutembea na dalili. Mungu anakuwa na kawaida ya kutembea na vionyesho. Haleluya. Na dalili kwa tafsiri yake, dalili inamaanisha alama. Dalili ni alama. Dalili ni vionyesho, ni vidhihirisho. Na tunaweza kuitafsiria pia ni kile kinachotangulia ujio wa Kristo, ndizo dalili. Na wanafunzi walimuuliza, utuambie ni dalili gani za kurudi kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anaanza kuwajibu kwenye jibu hili, aliwaambia jambo la kwanza, angalieni mtu asiwadanganye. Kuangalia, Francais ilisema prenez garde, au kukesha, mtu asiwadanganye, kwa sababu watu wengi watakuja kwa jina langu. Lakini pia nilisoma ingine version ya Francais ilisema kudanganyika kwa namna hii c'est la séduction. Na séduction ni kupatia, ni kucéder nafasi ya Mungu ndani ya moyo wako na unamwikalisha shetani. Bwana tusaidie sana. Sasa Yesu anaanza kuambia ne soyez pas séduits, msijiachilie au mkeshe, mtu asiwadanganye. Dalili ya kwanza ya kurudi kwa Yesu Kristo ambayo Biblia inasema kutakuwa na makristo wengi, watu wengi watajiita mimi ndimi Kristo. Bwana tusaidie sana. Dalili ya kwanza, na leo kujiita Kristo, wengine hawaanzie pale, Lakini anaweza kujiita nabii mkubwa. Leo niko nasikia kwa radio mtu anajiita prophète de prophète, mwingine anaweza jiita grand prophète, mwingine anaweza jiita prophète des nations, mwingine anaweza jiita kiboko ya wachawi, mwingine anaweza jiita kikomesha ya benye anapenda. Bwana asaidie sana. Ya baarkibishope, ya babishope, ya baapôtre, ile kiu ya kutaka mtu ajiite kuwa mkubwa kuliko wengine ni kiu inayotaka kumpelekea kwenye kukamata nafasi ya Kristo. Bwana usaidie sana. Ni kweli kuna kazi inayopanda cheo, lakini cheo haiwezi ya mtu ya Mungu haiwezi kuwa chini ya cheo ya Kristo, kwa sababu Kristo hawezi badilika kwenye nafasi yake ya ukombozi. Tumchapie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nilisoma mwingine ku réseaux sociaux Nairobi, anajiita Yesu Kristo, alijiita Kristo. Mtu mmoja akaniibia siri akasema ule Kristo mbona simusikie, kwa sababu niko na marafiki yangu wa Tanzania wanapata habari za Nairobi haraka, walimu wa neno la Mungu. Alafu nikauliza mbona habari za ule Kristo wa Kenya hazisikilike? Akasema ule Kristo siku ilifika Pasaka bakaba akakimbia. Bwana tusaidie sana. Yesu akakimbia. Nataka kusema hii sio kwa ajili ya kuwashangaza, lakini ni kutaka kuwaonesha kwamba wanafunzi wa Yesu hawakuacha bila kuuliza Yesu dalili zitakazoonyesha kwamba iko karibu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Yesu anafundisha wanafunzi kama Wakristo wanaoenea, sababu lazima Mkristo anayeenea ajue na kuamini kwamba Yesu yuko mlangoni. Amen, amen. Yesu akasema ya kwanza, watu wengi watajiita Makristo, watakuja kwa jina langu. Dalili ya pili, taifa litaondoka na kupigana na taifa lingine. Ni dalili ya pili. Taifa hili linasemeka kwa namna mbili. Namna ya kwanza, taifa linamaanisha nchi. Nchi itaanza probleme na nchi ingine bila sababu, yaani ndani ya moyo ya mtu mtaingia kiu ya kufanya vita bila sababu. Bwana tusaidie sana. Kwa namna nyingine tutasema taifa litaondoka kupigana na taifa, ikimaanisha vita vya kijamaa katika familia zisizokuwa na sababu. Ndugu atataka apigane na ndugu yake, mdogo atataka apige mkubwa, dada atataka apigane na kaka yake, mwanamke atataka agombane na mume wake, mume atataka agombane kwake. Na Bwana aliweza kuisema taifa kuondoka kupigana na taifa lingine ni vita inayoanzia katika familia, lakini pia inaambukiza nchi yote mzima. Bwana aweze kukuepusha na vita hii katika jina la Yesu. Bwana aepushe familia yako, aepushe ndugu zako na vita. Bwana tusaidie sana. Dalili ya tatu, njaa na matetemeko ya nchi.
Bwana tusaidie sana. Nitasii mtu mmoja atusomee Hagai sura 1 na mstari wa 6. Vita na matetemeko, njaa na matetemeko katika nchi. Tunaposema vita itakuwa kwenye mataifa, mara moja vita inazaa njaa. Hakuwezi kuwa vita katika nchi na kupatikane chakula alafwa, kwa sababu watu wanapokuwa wanashughulikia vita hawaendi lima, hawafuge, wanalalamika na kutetemeka. Na Yesu alisema njaa na matetemeko ya nchi yatatokea. Bwana tusaidie sana. Njaa inaweza kuwa kwa mtindo ya chakula inapatikana, lakini watu hawashibe. Na hii dalili iliweza kuonekana wakati fulani katika Israeli, wakati nabii Hagai alitabiri kulingana na hali ambayo Israeli ilikuwa ndani ya kupoteza.
Kitabu ya Hagai 1:6 yake maneno ya Mungu inasema hivi: mulipanda nyingi na munavuna kidogo.
Ndiyo, kulitokea hali katika Israeli wakati walikuwa wanaasi Mungu. Biblia inasema walikuwa na mtindo ya kupanda kwenye mashamba zao. Tuseme kwa mfano, kama ulienda panda nama 3 ya maharagi au 3 kilo, lakini ukivuna hauenezi hata ile kantite yenye ulipanda. Ndiyo
Inaendelea nasema hivi, munakula lakini hamushibi.
Bwana aliweza kuwapinile kwa mtindo ingine, wanakula chakula kinajaa, kinaenea cha kushibisha, lakini kwenye tumbo ya kila mtu anasikia kama hajakula.
Munakunywa lakini hamushibi na kunyweo na kinyeo.
Unakula kinyweo lakini